Katika kisiwa kimoja huko Canada, kuna shimo linaloitwa Shimo la Pesa, yani Money Pit. Huko inaaminika kuwa kulizikwa vitu vya thamani sana. Kwa miaka mingi wataalamu wamekuwa wakijaribu kuzitafuta hazina hizo bila ya mafanikio yoyote, na kila wanapotaka kuacha mchakato huo, wanakutana na jambo linalowapa matumaini ya kana kwamba kesho wanaweza kupata kitu cha thamani ambacho walikuwa wanakitafuta. Lakini wakati wanaendelea, wamekuwa wakikutana na vitu mbalimbali vya kushangaza ambavyo vimekuwa maajabu kwa kila anayesikia habari hii. Hivyo leo katika video hii tutaenda kufahamu nini hasa kipo katika shimo hili, ni nani alilichimba na je, nini kimewahi kupatikana kiasi kwamba watafiti wameshindwa kuacha kulifukua zaidi ya miaka 200. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Siku moja wakati wa kiangazi mwaka 1795, kijana mmoja wa miaka 16 aitwaye Daniel McGinnis akiwa na rafiki zake wawili, yani John Smith pamoja na Anton, ambao walikuwa wakiishi bara karibu na kisiwa hicho, waliamua kwenda kisiwani kufanya uchunguzi. Hamu yao kwenda kuchunguza kisiwa hiki ilitokana na hadithi nyingi walizokuwa wakizisikia kuhusiana na maharamia wa meli kuficha mizigo yao ya wizi katika kisiwa hicho. Hivyo vijana hawa wakaamua kwenda ili kuona kama wanaweza kukutana na kitu chochote cha thamani. Baada ya kufika katika kisiwa hiki, Daniel na wenzake walianza kuzunguka zunguka wakitafuta chochote kitakachowafaa. Wakiwa katikati ya miti ya mwaloni, walikutana na mti mmoja mkubwa na wa kipekee sana. Baada ya kuutazama vizuri, chini ya mti huo walikuta kuna sehemu kama imedidimia hivi, jambo lililofanya waongeze shauku ya kutaka kujua kuhusu eneo hilo. Ni ukweli kwamba lilikuwa limedidimia katika umbo la duara, jambo ambalo liliashiria kuwa eneo hilo lilichimbwa na binadamu. Hata namna udongo ulivyofunika eneo hilo ulionyesha ni wazi kuwa udongo ulirudishiwa baada ya kuchimbwa, kwani umekaa tofauti na eneo lote la pembeni. Mwanzo kabisa kabla ya kuchimba, pembeni walikuta mfumo fulani wa kuinulia vitu vizito. Hii iliwapa hitimisho kuwa kuna mambo mawili tu inaweza kuwa yalifanyika hapo. Huenda kuna mzigo mzito uliinuliwa kutoka kwenye shimo au uliingizwa ndani ya shimo. Hivyo ili kujua lipi ni lipi, Daniel, John na Anton wakaanza kufukua shimo hilo. Baada ya kufukua na kufika mita 10, wakakutana na vipande vya miti vilivyopangwa kwa ustadi. Hii ilionyesha kuwa chochote kilicho ndani ya shimo hilo kina thamani sana, ndio maana waliochimba waliamua kuweka vipande vya miti ili kisiharibike. Vijana hawa wakazidi kufukua. Walipofika chini mita ya 20, yaani mita 10 zingine, walikuja kukutana na vipande vya miti. Vijana hawa wakazidi kufukua. Kila baada ya mita 10 walikuwa wakikutana na vipande vya miti vilivyopangwa vile vile, yaani walipofika mita 20 na hata walipofika mita 30. Kadri walivyozidi kushuka chini, mchanga ulikuwa mwepesi sana, ikimaanisha kuwa shimo lilichimbwa zaidi. Lakini kwa bahati mbaya, kina kilizidi kuwa kirefu, tofauti na vifaa na uwezo wao. Lakini mpaka hapo tayari waliamini kuna kitu cha thamani ndani ya shimo hilo. Kutokana na changamoto hiyo, Daniel pamoja na wenzake wakaamua kuachana na shimo hilo. Lakini waliporudi nyumbani, walianza kuwasimulia watu kuhusu walichokiona, na haraka sana habari hii ikaanza kusambaa kiasi cha kuwavutia wataalamu wa kutafuta hazina zilizofichwa ambao walikuwa na vifaa bora zaidi. Katika mchakato huo, wataalamu nao waliofika eneo hilo wakaanza kukutana na vitu mbalimbali vya kushangaza ambavyo pia viliwafanya waamini kuwa shimo hilo lina vitu vya thamani. Kwanza kabisa walianza kukutana na lea za vitu mbalimbali ikiwemo makaa na magamba ya nazi ambayo hayapatikani eneo hilo. Hii ilimaanisha waliochimba shimo hilo walijali sana kilichomo ndani yake kiasi cha kwenda kuchukua magamba hayo ya nazi kutoka sehemu za mbali. Jambo la kushangaza zaidi ni sayansi iliyotumika katika kujenga shimo hilo, kuwa ni wataalamu walikutana na mfumo wa kipekee sana. Shimo hili pia liliwekewa teknolojia fulani ya ulinzi. Ni kama waliochimba walifahamu kuwa huenda kuna watu watakuja kuchimba, hivyo ni lazima kilichohifadhiwa kilindwe na mfumo maalum. Mfumo wa kwanza wa ulinzi waliotumia ni taarifa za uongo. Watu waliochimba The Money Pit, yani shimo la pesa, Waliamua kuweka vitu vya uongo ili kuweza kuwapoteza watu waliokuwa wakifuatilia hazina iliyoaminika kuwa ndani yake. Waliochimba shimo hili pia walibuni shimo hilo ili kuwadanganya watu wanaotaka kufukua kwa kuwapa sehemu za uongo za kuingilia katika shimo hilo. Inadaiwa baada ya wataalamu kutafuta hazina na kuweka kambi kwenye kisiwa hicho kwa muda mrefu, wamekuwa wakikutana na sehemu kadhaa zinazofanana na ile waliogundua vijana Daniel na wenzake. Hii inafanya wataalamu waamini kuwa huenda hata walichogundua kina Daniel si mlango halisi wa kuingilia katika shimo hilo. Kati ya utaalamu wa hali ya juu zaidi uliotengenezwa na wahenga wa The Money Pit ni mfumo wa mafuriko. Ili kuzuia watu kuchimba zaidi shimo hilo, watu halisi waliolichimba shimo hilo walitengeneza mfumo fulani wa mafuriko. Hivyo wataalamu wa kisasa walipokuwa wakichimba, ghafla walitegua mtego fulani ambao ulisababisha mifereji ambayo ilielekezwa katika shimo hilo kuanza kuleta maji na hatimaye shimo hilo likaanza kujaa maji. Licha ya ugumu huo waliokutana nao, hawakukata tamaa, kwani waliamini hakuna mtu anayeweza kuweka ulinzi wa namna hiyo kwenye kitu kisicho cha thamani. Hii iliwapa shauku zaidi ya kuendelea kuchimba. Tukio linalokumbukwa zaidi kuhusu mafuriko ya shimo hili ni lile la mwaka 1804 ambapo kampuni itwayo Onslow ilikuwa ikiendelea na kufukua mradi huo. Wakiwa katika mchakato huo, walikutana na jiwe moja lililoandikwa lugha fulani na mchoro wa kipekee ambayo wataalamu wanaamini yalimaanisha kutoa tahadhari ya mafuriko. Hivyo watu kutoka kampuni hii walipoendelea kufukua na kuliondoa jiwe hilo, walishangaa kuona maji yakijaa ndani ya shimo. Kutokana na hilo, wakaamua kuachana na kazi hiyo. Hakuna kilichoendelea mpaka mwaka 1849 ambapo kampuni nyingine iliyoitwa Truro walijaribu kuendelea na kazi. Walipokuwa wakichimba, walikutana na boksi ambalo halikuwa na kitu, na walipoendelea kuchimba zaidi, wakakutana na vipande vya cheni ya dhahabu na vipande vya karatasi vyenye maneno VI au WI. Kulikuwa na matumaini, lakini safari yao iliishia njiani baada ya kukutana na jiwe lingine ambalo baada ya kulitoa tu mafuriko mengine yakaja. Katika mwaka 1965, mtu mmoja aitwaye Robert Rester akiwa na mwanae Bobby na wafanyakazi wawili walikuwa wakifanya kazi katika shimo hilo wakitafuta hazina. Akiwa ameingia katika shimo hilo, Bwana Robert alizidiwa na gesi yenye sumu akaangukia ndani ya shimo hilo. Baada ya kuona hivyo, mtoto wake na wafanyakazi wawili wakajaribu kwenda kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya nao wakafia ndani ya shimo hilo. Mwaka 1970 kuna watu wengine walijaribu kuingia katika shimo hilo, nao wakakutana na vizuizi mbalimbali ikiwemo mafuriko pamoja na kuanguka kwa udongo wa shimo hilo. Wakati haya yote yakiendelea, jambo zuri ni kwamba wataalamu walikuwa wakikutana na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutoa majibu ya swali kubwa tulilonalo: nani alitengeneza handaki hili na alifanya hivyo kuficha kitu gani cha thamani? Hapa kuna nadharia kadhaa. Namba 1, hazina ya maharamia. Hii ni nadharia inayofahamika zaidi kuhusiana na The Money Pit, yaani shimo la pesa. Watu wengi wanaamini kuwa endapo kuna hazina ndani ya shimo hilo, basi walioficha mzigo huo ni maharamia, na majina yaliyopendekezwa ni haramia aitwaye Captain William Kidd. Huyu alikuwa ni haramia maarufu sana wakati huo, lakini swali ni je, nini kilifanya watu waamini hazina hiyo inaweza kuwa ya maharamia? Hapa kulikuwa na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni namna ambavyo hazina hiyo ilifichwa kwenye hatua za mwanzo, ambapo vipande vya miti vilitumika. Njia hii inadaiwa kutumika sana na maharamia wakati huo. Jambo la pili ni kutokana na kwamba kisiwa hiki kilikuwa katika ruti ambayo ilipendwa sana na maharamia, hivyo kisiwa hiki kilichojaa miti mikubwa kilikuwa sehemu sahihi ya kuficha mizigo ya wizi. Namba 2, hazina za kidini. Nadharia nyingine inaamini kwamba kutokana na vitu kadhaa vilivyoachwa nyuma kama vile maandishi katika kipande cha karatasi, yawezekana kwamba kilichofichwa ndani ya shimo hilo ni vitu vya thamani vya kidini vya Knight Templars, ambalo lilikuwa ni jeshi la Kikatoliki lililoanza kufanya kazi ya kuwasindikiza Wakristo waliokuwa wakienda kuhiji Yerusalem, lakini baadaye lilikuja kuwa na nguvu ya pesa na kijeshi, likitumia upanga kutetea mipaka ya sehemu walizoamini kwa ajili ya Wakristo. Inadaiwa kuwa Knight Templar yawezekana walificha vitu vya muhimu kama vile kikombe ambacho Yesu anadaiwa kutumia katika chakula chake cha mwisho, yaani Last Supper, pamoja na sanduku la agano. Hii inaaminika huenda Knight Templars walitumia uwezo wao wa kifedha na pesa kujenga mifumo yao ya kisasa ya shimo hilo. Namba 3, mali za Ufaransa.
Kwa namna shimo hilo lilivyotunzwa kwa ustadi mkubwa, huku ndani kukiwa na vipande vya karatasi, inaaminika lilijengwa na mamlaka fulani yenye utaalamu wa kutosha, lakini pia ni jambo lililofanyika kwa siri. Inaaminika kuwa kabla ya mapinduzi ya Ufaransa, mali nyingi sana zilitoweka, hivyo bila shaka mali hizi zilifichwa mbali na Ufaransa ili zisikamatwe na wanamapinduzi. Nadharia ya mwisho inapendekeza kuwa stori nzima ya shimo hilo ni mambo ya kufikirika na ni stori ya uongo iliyosambazwa ili kukuza umaarufu wa kisiwa hiki. Pengine mashimo hayo hayapo kabisa au yalijichimba yenyewe kutokana na nguvu ya kimazingira, pengine mafuriko au upepo mkali. Licha ya yote, iwe uongo au ukweli, Shimo la Pesa limefanikiwa kutunza hazina iliyopo ndani yake kwa zaidi ya miaka 200 na mpaka leo hakuna aliyeweza kuifukua. Na imani umeifurahia, niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga na mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Bongo Fasta kupitia Facebook pamoja na X ambayo zamani ni Twitter. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.